Ni Fullshangwe TV.
Tarehe 1 mpaka tarehe 7 Tanzania huwa inaungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji duniani. Kwa nini wiki ya unyonyeshaji duniani? Suala la unyonyeshaji watoto linakumbana na changamoto nyingi. Changamoto mojawapo ni maziwa mbadala au tunasema maziwa ya kopo na maziwa mengine ambayo jamii au akina mama huwa wanatumia katika kuwalishia watoto wao. Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo, wakereketwa wa unyonyeshaji duniani wakaamua basi kila mwaka inapofika kuanzia tarehe 1 mpaka 7 tuwe na wiki ya unyonyeshaji duniani ili kuikumbusha jamii kuhusiana na muhimu wa kunyonyesha maziwa ya mama. Na kila mwaka huwa unakuwa na kauli mbiu katika kuadhimisha hiyo siku ya unyonyeshaji duniani au wiki ya unyonyeshaji duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya unyonyeshaji duniani inalenga kuonyesha faida za unyonyeshaji ambazo anazipata mama na mtoto, kwamba unyonyeshaji una faida kwa mama. Zipi ni faida za unyonyeshaji wa maziwa ya mama? Tukianza kwa mtoto, maziwa ya mama kama nilivyokwisha sema kwamba hayahitaji kutayarishwa, ni chakula ambacho kiko tayari ambacho kinampa mtoto virutubishi vyote na katika uwiano sahihi ambayo mtoto anahitaji. Lakini haya maziwa ya mama yanamsaidia mtoto aweze kukua kimwili, kiakili. Kwa hiyo mtoto anayenyonya maziwa ya mama anakuwa vizuri kimwili na kiakili. Kwa hiyo hata ufahamu wake unakuwa mzuri. Lakini maziwa ya mama vile vile yanamsaidia kumzuia mtoto asipate magonjwa. Kwa sababu watoto ambao hawanyonyi maziwa ya mama mara nyingi huwa wanapata magonjwa mara kwa mara. Lakini huyu mtoto anayenyonya maziwa ya mama haumwi. Kwa nini? Kwa sababu maziwa ya mama yana kinga mwili ambazo hizi kinga mwili ndio zinamzuia huyu mtoto asiweze kupata haya magonjwa mara kwa mara. Maziwa ya mama kwa tunasema kwamba ni chanjo ya mwanzo ambaye huyu mtoto anapata, kwa sababu katika maziwa ya mama kuna kinga mwili ambazo zinamsaidia huyu mtoto asiweze kuugua mara kwa mara. Lakini vile vile maziwa ya mama yanamsaidia huyu mtoto asipate matatizo ya uzio au kwa lugha ya kigeni tunasema allergy, kwa sababu mtoto anavyotumia maziwa ambayo sio ya mama mara nyingi huwa anapata mzio. Dalili mojawapo ya mzio, unaweza kukuta mtoto anaota mapele au anapata kikohozi na dalili nyingine nyingi, lakini huyu mtoto anayetumia maziwa ya mama hapati mzio. Lakini pamoja na hizo faida nilizosema kwamba maziwa ya mama sio yana faida tu kwa mtoto, hata kwa mama mwenyewe. Ni faida gani hizo ambazo mama anapata kwa kunyonyesha maziwa yake? Kwanza, maziwa ya mama yanaongeza upendo. Kwa lugha ya kigeni tunasema bonding, yani uhusiano kati ya mtoto na mama unakuwa mzuri na unazidisha upendo. Lakini mama ambaye hanyonyeshi mtoto wake, ule uhusiano ambao tunasema ni bonding kati ya mtoto na mama unakuwa si sawa sawa. Lakini kwa mama vile vile maziwa ya mama yanasaidia kumkinga huyu mama na saratani za aina mbalimbali. Kuna saratani ya matiti, lakini kuna saratani ya ovari. Kwa hiyo huyu mama anayenyonyesha anakuwa katika hali nzuri ya kutokupata hizi saratani. Kama nilivyosema, unakuta akina mama wengi, hata hivi kuna tafiti au takwimu zilizotolewa hivi karibuni na wenzetu wa taasisi ya kansa Tanzania Ocean Road ilionyesha kwamba akina mama wengi hususan wa mijini wana hizi saratani za matiti.
Na moja ya sababu ambayo inachangia ni akina mama kutokupenda kunyonyesha watoto wao. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu mama anayenyonyesha mtoto wake inakuwa ni nadra sana kuweza kupata hizi saratani za matiti. Lakini vile vile huyu mama ambaye ananyonyesha mtoto wake anakuwa na hali ya utulivu. Anakuwa na hali ya utulivu kwa sababu ana uhakika amemnyonyesha mtoto wake. Kwa hiyo huyu mtoto hatapata hivi vyakula vingine ambavyo vyakula vingine kama nilivyosema vinaweza vikamletea mtoto maradhi mbalimbali kama ya kuharisha au nimesema anaweza kupata mzio. Lakini huyu mama anayemnyonyesha huyu mtoto wake anakuwa na utulivu kwa sababu anakuwa na uhakika kile mtoto wake alichopata ni salama. Kwa hiyo hizi tu ni baadhi ya faida na manufaa ya maziwa ya mama kwa mtoto mwenyewe, lakini kwa huyu mama vile vile anayetekeleza hilo tendo la kunyonyesha mtoto wake. Lakini sasa tunavyosema kwamba unyonyeshaji kwamba una taratibu zake, kwa sababu wananchi wengi au kwenye jamii watu wanafikiri kwamba kunyonyesha ni kitu tu cha kubahatisha. Lakini sisi wataalamu tunasema kunyonyesha ni fani. Kwamba sio kwamba kila mama anaweza kunyonyesha mtoto wake inavyotakiwa. Kwa hiyo ndio maana kuna wataalamu wa afya au wataalamu wa chakula na lishe ambao wanajitahidi kuwaelekeza jinsi gani hawa kina mama waweze kunyonyesha kwa ufasaha. Sasa ni taratibu gani ambazo mama inabidi azingatie? Kwanza kabisa, taratibu ya kwanza tunasema huyu mtoto anapozaliwa anyonyeshwe ndani ya saa moja. Sasa unakuta kwamba akina mama wengine huwa hawanyonyeshi ndani ya saa moja kwa sababu kunyonyesha ndani ya saa moja kuna faida. Faida mojawapo kwamba kunasaidia hayo maziwa yaweze kutoka kwa wakati. Unakuta kwamba akina mama wengi huwa wanalalamika kwamba maziwa yao hayatoki. Ukimuuliza ulianza kunyonyesha mtoto wako baada ya kuzaliwa baada ya muda gani? Unaweza kukuta mwingine amenyonyesha baada ya masaa mawili, mwingine baada ya masaa 6, mwingine unakuta kwamba mpaka siku nzima imepita huyu mama hajaanza kumnyonyesha mtoto wake. Lakini sisi kitaalamu tunasema kwamba mama akishajifungua aanze kunyonyesha mtoto wake ndani ya saa moja. Pamoja na kunyonyesha ndani ya saa moja, tunasema kwamba ni muhimu huyu mtoto apate yale maziwa ya mwanzo ambayo yana rangi ya njano. Kwa hiyo mama baada ya kujifungua kuna maziwa yale ya mwanzo ambayo huwa yanatoka, ambayo yanakuwa na rangi ya njano, ambayo yanakuwa na kinga mwili kwa wingi, vile vile yanakuwa na vitamini A kwa wingi ambayo ndio hasa yanayomkinga huyu mtoto na maradhi mbalimbali.
Hii ni Fullshangwe TV.